Waheshimiwa viongozi wenzangu, mabibi na mabwana, tarehe 17 Agosti mwaka jana Tanzania ilipata heshima ya kupewa jukumu la kuongoza jumuiya yetu kwa kipindi cha mwaka mmoja. Leo tarehe 17 Agosti 2020 tumelikamilisha jukumu hilo na tutalikabidhi kwa wenzetu wa Msumbiji. Waheshimiwa viongozi, bila shaka mtakubaliana na mimi kuwa ni matamanio ya kila mtu kuona kwamba unapopewa jukumu la kuongoza taasisi yoyote, siku unapolikamilisha uwe umetoa mchango ambao utakuwa umesaidia kuisogeza mbele taasisi au jumuiya hiyo kuliko ulivyoikuta. Ni kwa msingi huo leo ninapokabidhi jukumu hili la wenyekiti kwa ndugu na marafiki zetu wa Msumbiji, sisi wa Tanzania tunafarijika sana kuona kuwa katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita tumeweza kutoa mchango wetu ambao bila shaka utakuwa umesaidia kuisogeza mbele jumuiya yetu. Kwa hakika, kutokana na ushirikiano mkubwa tulioupata kutoka kwa nchi zote wanachama wa SADC pamoja na Secretariat, tumeweza kupata mafanikio makubwa karibu kwenye maeneo yote, kuanzia kwenye masuala ya siasa, ulinzi na usalama, utawala bora na demokrasia, utengamano wa kiuchumi, masuala ya kijamii na kadhalika. Tunawashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, kama nyote mjuavyo, moja ya maeneo muhimu na ya kipaumbele kwa jumuiya yetu ni ulinzi na usalama. Nafarijika kutamka kuwa katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita tumejitahidi kusimamia jukumu hilo kikamilifu, hususani kwa kuhakikisha amani na usalama unaendelea kutawala kwenye ukanda wetu na pia kushughulikia baadhi ya migogoro iliyopo ikiwemo nchini DRC na Lesotho. Nitumie fursa hii kumshukuru mwenyekiti wa asasi ya siasa, ulinzi na usalama SADC Organ, kaka yangu Mheshimiwa Rais Mnangagwa wa Zimbabwe kwa jitihada zake za kutafuta suluhu ya kudumu ya migogoro nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Nawapongeza pia wananchi wa Lesotho kwa kufikia makubaliano ya amani chini ya usuluhishi wa Jamhuri ya Afrika Kusini chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Ramaphosa, ambayo imepokelea kuteuliwa kwa Mheshimiwa Moeketsi Majoro kuwa waziri mkuu wa nchi hiyo baada ya kustaafu kwa Mheshimiwa Thomas Thabane. Ni imani yangu kuwa hatua hii itaimarisha amani na utulivu nchini Lesotho na kuwawezesha raia wa nchi hiyo kujikita kwenye shughuli za maendeleo. Na katika hilo nitumie fursa hii pia kumkaribisha rasmi Mheshimiwa Majoro kwenye jumuiya yetu. Aidha, nawapongeza na kuwakaribisha waheshimiwa marais Lumpum wa Mauritius na Dr. Lazarus Chakwera wa Jamhuri ya Malawi ambao wamechaguliwa hivi karibuni. Ninawapongeza sana. Vile vile napenda kuwapongeza waheshimiwa marais Dr. Eric Masisi wa Botswana, Mheshimiwa Filipe Nyusi wa Msumbiji, Dr. Hage Geingob wa Namibia ambao wamechaguliwa tena kuongoza mataifa yao. Uchaguzi wa viongozi hao ni ishara ya kukomaa kwa misingi ya kidemokrasia katika jumuiya yetu ya SADC. Hongereni sana waheshimiwa marais. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, mbali na masuala ya amani, ulinzi, usalama pamoja na utawala bora, katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita tumejitahidi pia kusimamia masuala ya utengamano wa kiuchumi. Itakumbukwa kuwa wakati wa mkutano wa 39 wakuu wa nchi tulizindua mfumo wa uombaji na utoaji vyeti vya utambuzi wa uasili wa bidhaa kwa njia ya mtandao, e-Certificate on Rules of Origin. Kuzinduliwa kwa mfumo huu kutarahisisha ufanyaji biashara mipakani, hususan kwa wafanyabiashara wetu wadogo. Itakumbukwa pia Kuwa mwaka jana wakati Tanzania ikiwa mwenyeji wa maadhimisho ya maonyesho ya awamu ya 4 ya wiki ya viwanda ya SADC, lilizinduliwa Baraza la Biashara la SADC, SADC Business Council. Ni wazi kuwa kuanzishwa kwa baraza hili kutachochea shughuli za uzalishaji na kuimarisha ushirikiano kati ya sekta za umma na sekta binafsi ambayo ni muhimu katika kujenga uchumi wa kisasa. Vile vile, kutokana na kuibuka kwa ugonjwa wa corona, SADC chini ya uwenyekiti wa Tanzania ilisimamia uandaaji wa miongozo kwa ajili ya kuimarisha na kuratibu za kufanya biashara kwenye maeneo ya mipakani, yani Regional Guidelines on Harmonizations and Facilitations of Cross-Border Transport of Goods. Hii imewezesha wananchi wetu kuendelea kufanya biashara licha ya kuwepo kwa ugonjwa wa corona, na hivyo kupunguza athari za kiuchumi kwa wananchi, lakini pia nchi zetu kwa ujumla. Sambamba na hayo, katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita tumeendelea kusimamia ajenda muhimu ya jumuiya ya SADC kwa sasa kuhusu maendeleo ya viwanda kwa kutumia kauli mbiu ya mkutano wa 39 isemayo mazingira wezeshi kwa ajili ya maendeleo endelevu na jumuishi ya viwanda, biashara na ajira ndani ya SADC. Tulijitahidi kuzihimiza nchi zote wanachama kuweka kipaumbele sio tu katika kujenga viwanda, lakini pia kutengeneza mazingira mazuri ya kustawisha ukuaji wa sekta ya viwanda katika ukanda wetu. Na kama nyote mjuavyo, moja ya kichocheo muhimu cha kustawisha sekta ya viwanda ni upatikanaji wa umeme wa uhakika. Ninayo furaha kuarifu mkutano huu kuwa katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, jumuiya yetu imeongeza megawatts 3595 za umeme, sawa na asilimia 90 ya lengo la kuanzisha megawatts 4000. Aidha, baadhi ya nchi zimesaini makubaliano ya kutekeleza mradi ya pamoja ya kusafirisha umeme, Intergovernmental Memorandum of Agreement IGMOA, kupitia programu ya Southern African Power Pool SAPP. Makubaliano yaliyosainiwa ni kati ya Tanzania na Zambia na pia Malawi na Msumbiji. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, katika mwaka mmoja uliopita pia tumeweza kusimamia uandaaji wa ajenda za maendeleo za SADC baada ya mwaka 2020. Kama mnavyofahamu, tangu mwaka 2000 ajenda za maendeleo ya jumuiya yetu zimekuwa zikisimamiwa na mikakati mikuu miwili: mpango wa mkakati elekezi wa maendeleo ya kikanda, yani Regional Indicative Strategic Development Plan RISDP ya mwaka 2015 na mpango mkakati wa asasi ya siasa, ulinzi na usalama awamu ya pili, yani Strategic Indicative Plan for the Organ SIPO 2. Mikakati hiyo yote inafikia ukomo mwishoni mwa mwaka huu wa 2020. Hivyo basi, katika kipindi cha wenyekiti wetu tumeweza kuandaa dira ya maendeleo ya SADC ya mwaka 2050 pamoja na mpango elekezi wa maendeleo ya kikanda RISDP wa mwaka 2020 hadi 2030. Ni imani yangu kuwa nyaraka hizi mbili ambazo zitajadiliwa kwenye mkutano huu zitatoa mwelekeo mpya wa kufikia malengo ya SADC tunayoitaka. Mafanikio mengine yaliyopatikana katika kipindi cha wenyekiti wetu ni kuridhiwa kwa lugha ya Kiswahili kuwa miongoni mwa lugha nne za SADC ambayo kwa kuanzia inatumika kwenye vikao vya ngazi ya wakuu wa nchi. Ni imani yangu kuwa kuridhiwa kwa lugha hii ya kwanza ya Kiafrika kwenye jumuiya yetu kutachochea ushirikiano, utengamano ndani ya jumuiya. Na hii ndiyo sababu nimeona kutoa hotuba yangu leo kwa Kiswahili, na nimefarijika kuona viongozi wengi mnaisikia vizuri na kuelewa.